Sasa anachokifanya Vanny Boy ni kama anawakomoa wanawake zake hivi. Nafikiri kuna kitu pia kinaendelea kati yake yeye pamoja na huyu dada ambaye yeye ametupromise kwamba kuna collab nafikiri inafanyika katikati yake yeye pamoja na huyu sister hapa ambaye jina lake nitakutajia hapa mbele. Jina moja gumu sana hivi kwenda nalo, lakini sio kesi, inabidi nipite nalo au vipi? Hasa kuna story ziko mtaani, nafikiri mpaka sasa hivi utakuwa umekutana nazo. Kama hujakutana nazo basi umekutana nazo hata kwenye peji za kidaku tu hapa na pale ambazo zinamhusisha Vanny Boy, kwamba inawezekana, kama haiwezekani basi kuna kila dalili ya bro kujipitisha hapa. Yani nafikiri ili tuiweke vizuri, sijui niiteje, yani kupita naye hivyo, yani unajua zile. Sasa huyu sister bwana, yeye anaitwa Luana Vjollca. I say bonge moja la jina, nafikiri iko hivyo eh. Anatokea Albania, anaitwa Luana Vjollca. Noma na nusu hapa. Herufi zake ni Luana VJOLLCA. Hivyo reza wakanisaidia kulitamka ile jina lake hapa. Sasa wewe nimekutajia pia. Sasa hivi utaona Chui amepiga hashtag zake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapo utaona kuna hashtag Global Way ambayo mwenyewe amekuwa anafanya sasa hivi vitu vyake, anadai ni kwa ajili ni global sana, ambapo ni ile duniani, yani kwamba sasa hivi bwana sisi tunapiga mwingi duniani. Lakini pia hashtag nyingine ni Chui Bania, inaitwa ni Chui Albania hivyo yani, na yupo na Queen hapa kutokea huko Albania. Sasa inasadikika ama inasemekana kwa taarifa za chini chini vile ambavyo zinadai ni kwamba Chui bwana ni kama ameanza kupita na dada yetu hapa bwana, na ukiwafuatilia vizuri ukaribu ambao wamekuwa nao, ni ngumu kwanza kukataa kama binadamu kwamba eti inawezekana hawa watu hamna ambacho kinaendelea, inakuwa ngumu kidogo. Mara kadhaa pia wamekuwa wakionekana wakiwa studio. Chui mwenyewe amekuwa akiandika mara kadhaa hapo, hata akiwa studio anaweka hashtag Chui, then anaweka @Luana Vjollca kama ambavyo nimekuambia pia. Kwa hiyo utaona ukaribu wao sasa kati yake yeye pamoja na huyu binti vile ambavyo wamekuwa wakionekana. Hii imeleta wasiwasi miongoni mwa raia kwamba Chui bwana hapa kuna namna kama wanatuchezesha hivi bro, cause huu ukaribu ambao tunauona si kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kabisa. Alafu tunawafahamu nyi jamaa utundu mwingi, unajua zile. Kwa hiyo by the way pia ukimtizama huyu mwanamke ni mmoja kati ya wanawake wazuri kuwahi kutokea pia, kwa sababu ni mwanamke mzuri of course, and Vanny Boy pia naona yuko na peace yake nzuri tu, anaenjoy nayo kama watu wanavyodai sasa hivi. Kuna bro hapa down anasema hata mimi ningekuwa Chui sijui kama ningeiacha hii peace hapa hii. Hatari sana. Taarifa zipo mingi. Kuna watu wanadai kwamba inawezekana Rayvanny ni kama ameachana na Fayma hivi, lakini wako watu pia ambao wanasema hajaachana na Paula. Yes, yani kuna watu wanadai kwamba hatari yeye na Paula ameachana, lakini zipo ambazo zinadai kwamba bado wako kwenye penzi. Zipo nyingine ambazo zinadai kwamba yeye na Fahyvanny sasa hivi ni kila kitu kipo safi tu. Vitu vimerudi kama zamani. Lakini taarifa nyingine ambazo tunazo ni kwamba Chui wako vizuri kwenye swala la malezi ya mtoto. That's why juzi kati tuliona kwenye birthday ya mtoto wake Jaden, walikuwa wote pamoja, lakini taarifa zinadai ni kwamba Chui amekuwepo ama amemaliza tofauti zake na mwanamke wake in a peace way, ili mradi basi wao kumlea mtoto wao vizuri na kupunguza hizi changamoto zingine. Nafikiri hapa kuna namna utakuwa unanielewa vizuri mtazamaji, au vipi? Nafikiri ina sound poa kama utakuwa unanielewa vizuri kwenye hii cause nimejaribu pia kuziweka hizi mambo zikae vizuri kwenye mstari ili mwisho wa siku basi kila kitu kiweze kwenda sawa, au vipi vipi? So kwa leo ni hayo tu kumhusu Chui. Nafikiri kama unadhani Chui atakuwa sawa kupita na huyu dada ni sawa pia, lakini it's better than kama kazi tu ikabaki kuwa kazi bwana, au vipi? Nafikiri itakuwa inapendeza zaidi hivyo yani. Make sure that umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele hapo. Nafikiri itakuwa ina sound poa, au vipi? Mimi naitwa Samba, see you next time.